Zungumzia masuala haya itakuwa ni vema zaidi kuliko kuchanganya vitu tofauti na vitu vya muhimu.
Wale wanaosema jezi yenu ipo kama gazeti, maoni yako?
Hawana akili. Hawana akili.
Akili tunafahamu rangi za Yanga ni kijani, njano na nyeusi japo kwa nadra. Sasa hivi kuna rangi mpya imeingia, dark blue. Kwako unatazama vipi? Yanga inaingiza rangi mpya kwenye fomu yake?
Hapana, hii rangi ni temporary, sio official color. That why wametuletea hizi jezi. Ukiziangalia ni jezi ambazo zimekuja special kwa jambo maalum. Na tuna jambo maalum ambalo kwa namna moja ama nyingine ukiangalia hapa kwenye bega langu kuna logo ya CAF.
Federation.
Maana yake ni kwamba tunakwenda kupambana kimataifa. Ndio maana hata ukiangalia tunaye mdhamini mpya ambaye ni Haya. Haya ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. That why umeona kwamba kwa sasa hivi tumekwenda kitofauti na misimu yote. Kama sijakosea sana, tangu GSM ameingia, hii ndio jezi ya kimataifa ambayo inakwenda kufanya vizuri na kila mtu ataamini ninachokiongea.
Sawa, tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa, michuano mikubwa kweli kweli, hatuna rangi nyeusi. Spirit ya wachezaji itakuwaje?
Naamini spirit ya wachezaji, alichokiandika Mungu siku zote huwa kipo pale pale. Mungu anaweza kafanya kila kitu ambacho anajisikia yeye. Kama alifanya kwenye jezi ya rangi nyeusi, naamini hata kwenye ile ya blue atafanya kitu. Bahati iliyopo kwenye jezi hizi ni bahati kubwa sana ya kitofauti. That why umeona hatujawahi kuyumba sana kwenye mashindano ya aina yoyote, iwe ndani iwe nje. Walikuja wale wa Tunisia tuliwapiga. Umeelewa vizuri? Tumecheza hapa kwetu, kila timu inayokuja tunapiga. Anayepata sala na shangilia, anachinja ng'ombe, kuku, anakesha ba. Maana yake ni kwamba mbunifu wa hizi jezi zetu ana baraka ndani yake, na tunamwombea Mungu aendelee kubuni vitu vikali kwa ajili ya wanayanga. Na aliyemleta, aliyependekeza mbunifu huyu Sheria Ngowi awe mbunifu wa klabu yetu, moja kwa moja mbinguni kuna siti yake, na kama ana dhambi, hizo dhambi naomba nizichukue mimi kuanzia leo.
Kumekuwa na wabunifu wengi sana nchini ama nje ya nchi. Kila siku Yanga na Sheria Ngowi, Sheria Ngowi. Kipi cha upekee ambacho wanacho?
Kuna wale na Sheria Ngowi, kuna wale na Sheria Ngowi. Sheria Ngowi ni mwingine na hawa na wale ni wengine. Na ambaye amekuwa na bahati kubwa sana na amekuwa na mrorongo mzuri wa kutuletea vitu vizuri ni Sheria Ngowi. That why umeona kila siku anapewa yeye, kila siku anapewa wewe, kwa sababu hajawahi kukosea wala hajawahi kuharibu. Yeah.
Wanasema Manyoka sasa amepata magamba mapya ya blue. Manyoka FC.
Kuna watu wanasema jezi yenu zimekopiwa. Tuliona picha zimetandao kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha jezi nyeusi inafanana na jezi moja ambayo inatumika nje. Kwako una nini la kuzungumza?
Brother, mimi sijui wala sina muda wa kuongelea vitu vya kipumbavu. Kwanza huyu mwandishi wa habari huyu, kwanza hebu toa maiki yako, toa, toa. Wewe unaniuliza maswala ambayo hatuyazungumzii, tunazungumzia jezi, alafu unaanza kuongelea habari za manyoka. Manyoka ndo nini?
Sisi utani.
Tuongelee vitu ambavyo vipo. Utani nini?
Sawa, tuache hayo, tuache hayo.
Tuongee vitu vya muhimu ndugu zangu.
Tuache hayo.
Ni masuala ya utani.
Tuache hayo, tuache hayo.
Kwa sababu tumeona hata linapotokea jina huwa mnalitumia kutaniana. Tumeona Simba wanaitwa Madunduka.
Kwanza ngoja nikuulize, hilo ni jina gani?
Wao wanaita Manyoka FC.
Of course sisi ni nyoka, na ndio maana kila mtu anayekuja tunamdonoa na tunayemgonga, na mara nyingi tunapenda kugonga nyuma na tutawagonga nyuma.
Aswa.
Sisi si nyoka, tunapenda kugonga nyuma na tutawagonga nyuma.
Kwa mmelipokea kama mmelipokea leo la miogo.
Sisi ni nyoka tena kobra. Ukitaka kubisha kamuulize Mangungu, umemwelewa? Kamuulize Ngungu Boy, anatuelewa sisi ni nyoka na tumemgonga.
Boy.
Ngungu Boy tumemgonga.
Kwa mara ya kwanza hii kauli alitoa Manzoki kwamba ametumwa au manake nini?
Manzoki ni nani?
Mgeni rasmi wa Simba kaja kupiga kampeni.
Simjui. Mimi simjui.
Ngungu Boy kamleta.
Amekuwa makamu mwenyekiti.
Muuliza Ngungu Boy.
Yeye ni shabiki wa Simba.
Ngungu Boy ndo kamleta.
Yeye ni Mtanzania.
Ngungu Boy huyo.
Ngoja nikwambie bro, sisi propaganda za Tanzania za mpira tunazijua. Huyu jamaa hana akili, ndio maana ametumika bila kutumia akili. Angekuwa na akili asingefuata mkumbo. Yeah.
Nyinyi mnaonekana kama Yanga mmefurahi Ngungu Boy kurudi pale akili.
Ngungu Boy ni kibonde wetu na tunafurahia, na sisi kama wanayanga tulimwombea Mungu sana amrudishe. Na ninamwambia Mpaka namaliza uongozi wake hata ifunga Yanga, bora angekaa kimya.
Mangungu ujue kaahidi sasa hivi ujue akakasirika.
Nakwambieje, Ngungu Boy hata afanyeje hafurukuti, na hakuna siku ataifunga Yanga. Bora angekaa kimya akafanya mambo mengine.
Interview ujue zinaishi huyu. Unachokiongea akili zinaishi.
Nakwambieje, leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 31.
Sevu mpaka namaliza uongozi wake.
Miaka 4.
Kama atakuja kuifunga Yanga, naomba mnichukue mnipige viboko 200 Ngungu Boy kama atakuja kuifunga. Bro, ngoja nikwambie, Yanga ikiwa na umoja, Yanga ikiwa na mshikamano, Yanga ikiwa na pesa, Yanga ikiwa na viongozi ambao wana maono, kumfunga Yanga ni ngumu brother. Kwa sababu tumeangalia mechi zote ambazo Simba alifurukuta hapa ndani, alikuwa amepandikiza baadhi ya mambo. That why alikuwa, ndio maana kipindi cha nyuma siri zilikuwa zinavuja. Baada ya GSM kuja akarekebisha kila kitu, kimenyooka, hakuna wa kutoka.
Akili zungumza na mashabiki ambao mpaka sasa hawajafika hapa, lakini pia wanahofia, wanahisi kupata jezi nimekuwa ni shida kubwa sana.
Jezi ni kubwa hii, kuipata ni shida. Kwa ambaye hakuwahi kupata kwake ni ngumu sana. Alafu isitoshe hizi jezi ni chache. Kwa waliopambana tangu saa 9 usiku ndo wameshaanza kuvaa kwa sasa hivi. Tangu saa 9 usiku.
Uomba hata saa ngapi?
Mimi nimepata saa 8 sijui.
Usiku. Du, bana Akili kushukuru kwa time yako bana.
Asante sana. Lakini nina moja. Jana tumepata pesa. No, sio pesa, tumepata fedha.
Bilioni 1.5.
Hebu tamka tena.
Ni bilioni 1.5.
Tamka tena nisikie.
Bilioni 1.5.
Hiyo ndiyo fedha. Ngoja nikwambie. Kuna pesa, kuna change, kuna hela, kuna pesa, kuna fedha. Sasa sisi jana tumepata fedha. Umenielewa? Kwa kuwa tumepata pesa nyingi, fedha nyingi za kutosha. Jana tumeingia mkataba na mdhamini mpya anaitwa Haya, mzaji vifaa vya ndani ya majumba yetu. Niwaombe wa Tanzania, popote utakapotaka kununua redio, TV, AC, mashine ya kufulia na bidhaa mbalimbali, hebu tafuta kampuni ya Haya. Haya ina bidhaa bora, ina bidhaa nzuri ambayo inafaa na kustahili na kupendezesha majumba yetu. Yeah.
Bana, asante, lakini umetuambia hapa mmepata fedha. Kuna watu nao walipata fedha baadaye kwenye hesabu tukaona kabisa namba zimepungua za fedha tofauti na zile ambazo tuliambiwa kwenye mikataba.
Wewe bana, wewe usinitake ubaya ujue.
Akili ujue. Sasa akili ujue.
Wewe bana usingombanishe na watu.
Kuna watu tuliona juzi juzi ba tuliambiwa bilioni 26.
Nisikilize. Sisi tunapata fedha, wao wanapata maandishi. Kwa hiyo kuna tofauti. Kuna yale manamba namba na kuna fedha. Na siku wakipata fedha watuoneshe,
Wasituoneshe namba.
wasituoneshe namba. Na ndio maana kuna baadhi ya mwenzao aliuliza akasema, naomba uongozi huu utuoneshe yale mapesa, yale mahela yale yalikwenda wapi? Alafu akatupia lile libango lenye namba namba 00 nyingi akaweka nda. Wana mind, hapo nataka na mimi nilizungumzie, wewe usinitake ubaya.
Akili, asante kwa time yako bana.
Nashukuru sana.